To become homeowners in the near future. Hodari Homes CEO Musa Gaterina urged Kenyan youth to start buying land in installments as it could help achieve the goal in future.
Tuliweza kuona kwa magazeti the rate of the land itakuwa juu. Ningependa kuomba serikali at least waanze kuangalia mwananchi wa kawaida, kwa sababu kama hilo jambo litapita, utakuta sisi kama Wakenya wengi sana hawatakuwa wanaweza kujishikia kipande cha ardhi. So ningeomba sana serikali ya mtukufu Samoei Ruto aweze at least akuje na mikakati ama mipango kabambe ya kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata kipande cha ardhi popote pale alipo.
Wakati wa kuinvest ni sasa. Ukitaka kesho yako ikuwe mzuri ni uanze saizi, ni uinvest sasa hivi. Usingojee hadi ifike wakati mwingine uanze kutegemea shamba la mzazi, utegemee ati mambo ya kupewa. Hapana, invest sasa hivi. Mambo ya kupiga sherehe uache.
Mafuta lita 1 haiongezeki. Lita 1 ni ile lita 1, hata wakati ilikuwa ina cost shilingi 80. The same same hiyo lita 1 ndio ina cost 200. Kwa hivyo unaona pesa ndio inaenda ikilose value. Kwa hivyo niongee na kijana ako hapo, msichana, usigoje mpaka wakati pesa zitakuwa mingi ili uende ununue shamba. This is the time to invest right now. Pia ya pili, vijana mshike hapa na mjue ya kwamba when you invest, investing makes your money to work for you. When you invest.